Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na Pastor Bang. Yes, ni Mkorea ambaye yuko vizuri, anajua Kiswahili, yuko safi kabisa na ni mchungaji na makanisa yake hapa Dar es Salaam. Kubwa zaidi kuhusiana na mkutano wa CLF, Christian Leader Fellowship, ambao utafanyika last time wasema ulifanyika Dar es Salaam hapa Mlimani City, lakini this time unafanyika online. Inakuwaje hiyo Pastor Bang?
Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa kwanza tulifanya CLF kule Mlimani, wakati ule wachungaji kama 2500 walikuza, walikuwa wameweza kusikiliza hata kujiunga hata kushiriki nasi. Wachungaji wengi walifurahia sana hata walibarikiwa, lakini baada ya kupata corona 19 hata nchi yetu sana sana nchi yetu Korea Kusini ni imefunga sana, hata makanisa mengi yamefunga kwa sababu ya serikali imezuia sana. Kwa hiyo hakuna uhuru ya kufanya usanyiko kwa urahisi. Kwa hiyo sasa kanisa letu tumebadilisha semina ya mtandaoni. Kwa kupitia mtandaoni, semina mtandaoni tunaweza kusambaza mara kila nchi na mahali kokote. Kwa hiyo sasa hivi sisi pia hufanya semina hili tangu mwezi wa tatu, sio kufanya usanyiko kama offline, online mtandaoni tumewahi kufanya semina hili. Kwa hiyo lakini hapa Tanzania ni naona bado watu hawazoei kujiunga semina mtandao. Kwa hiyo tumefanya nini kama semina offline, kukodisha ukumbi fulani, japokuwa hatuwezi kukodisha kama Mlimani City kubwa sana, gharama juu. Kwa hiyo tumekodisha kama Ngome kule Mwenge, kama watu wachungaji 100 Ngome, wachungaji 100 walisanika.
Ngome. Okay.
Kwa hiyo tunaweza kuonesha kama neno lake mtandaoni. Kwa hiyo wiki hii pia kwanza ni tuoneshe kupitia CLF Tanzania Facebook, hata YouTube CLF Africa.
CLF Africa, CLF Tanzania Facebook.
CLF Africa ni Afrika Mashariki, kwa hiyo hii lugha ni Kiingereza tu, lakini CLF Tanzania Tanzania tu. Kwa hiyo tunatafsiri Kiswahili. Kwa tunafanya kazi hivyo. Wala baada ya kumaliza semina ya mtandaoni wiki hii, wiki ingine ijayo tutafanya semina offline, na maanisha wachungaji ambao wameshindwa kujiunga semina mtandao tunaalika moja kwa moja.
Kwa mnakusanyika alafu mnatoa neno hili. Nini ambacho kinazungumzwa sana kwenye mkutano wa namna hiyo?
Kwa hiyo kupitia semina hili tunawaalika wachungaji wengi kama maximum kama 100, lakini kipindi cha semina ya mtandao ni wanajitahidi sana kujiunga kwa sababu wanatumia Facebook
Mkutano mnawaambia nini yani? Madhumuni yenu ya mkutano ni nini?
kama hapa kama nini
Mnawafundisha nini wachungaji?
tunafundisha ile semina, tunafundisha tunaonesha tu ile ya video yake kama mchungaji mkuu
Ambaye yeye anasema nini kwa watu?
anasema hivi kama usamehe wa dhambi, kama kumwamini Yesu peke yake ambaye amekufa msalabani, amesulubia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kama focus yake ni kutangazia na kuhubiri Injili safi, yaani Yesu Kristo. Kama Biblia inasema kwamba Injili safi ni maandiko haya yameandikwa matatu. Kwanza ni Yesu alikufa msalabani, na pili ni Yesu alizikwa, kwa mwisho Yesu alifufuka, yaani Injili. Kwa hiyo baada ya Yesu alikufa na amezikwa, na baada ya kufufuka kama amekuwa mshindi, na maanisha kushinda na dhambi zetu kabisa, kwa hiyo kupata ukombozi wa milele milele.
Na ni viongozi tu wa dini watakiwa waingie kwenye semina hiyo.
Ndio. Kwa hiyo viongozi pia kama japokuwa wanafanya huduma kama viongozi wa kanisa, si ndio? Lakini naona hata viongozi pia wanahitaji kuonza kama kwa kina zaidi kama ndani ya Biblia, kwa sababu kama vile vile nilivyosema, hata viongozi pia wachungaji wengi hata wanajua Mungu, wanaamini Yesu Kristo, wanajua Injili, si ndio? Lakini kama naona watu wengi wanavutiwa zaidi ni kama miujiza na ishara, kama vitu vinavyoonekana kwa
Aha, hapa sasa napata picha kwamba mnataka wafate kilichoandikwa kwenye Biblia, si miujiza. Nyinyi muamini kwenye miujiza. Wewe pastor, wewe hauamini kwenye miujiza?
Tunaamini, lakini vile vile Yesu alivyosema katika kitabu, wakati Mafarisayo na waandishi walipomuuliza Yesu kama kumomba aoneshe ishara kuu, wakati ule Yesu Kristo alisema kwamba ila ishara ya Yona Sikuonei hata sina ishara ingine. Ishara Yona maana yake ni inawakilisha Yesu Kristo. Kama Yona ambaye hakutaka kuenda Tarshishi na kama Ninawi, alitaka aende kama Tarshishi. Namaanisha kupitia Yona mmoja tu watu wote waliopanda meli karibu na kufa kwa sababu Yona mtu mmoja tu. Namaanisha kama inawakilisha Adamu mtu mmoja, kwa sababu Adamu mtu mmoja anafanya dhambi, watu wote wamefanya dhambi. Lakini Yona mtu mwingine, Yona kama baada ya kuingia tumbo la nyangumi, kama nyangumi kama anaelekea Ninawi, ndio? Ala baada ya kutapita Yona kwenye Ninawi, Yona alishafika tayari Ninawi, alafu akaanza kuhubiri Injili. Kwa hiyo watu wa Ninawi wameokoka. Na inamaanisha picha hichi ni inawakilisha Yesu Kristo. Kwa kupitia Yesu Kristo mtu mmoja, watu wote wamesamehewa dhambi. La kwanza, jambo la kwanza, kupitia Adamu mtu mmoja, watu wote wamefanya dhambi kwa sababu mtu mmoja tu. Lakini kama Yesu mtu mmoja tu, watu wote wamepata wokovu, wamesamehewa dhambi.
Of course, sawa sawa. Kwa hiyo sawa, kwa hiyo wewe kwenye kanisa lako, wewe una kanisa pia?
Ndio.
Ambalo liko wapi na wapi?
Hapa Kinondoni, hata Mbezi Beach, Kurasini na Bunju.
Inaitwaje?
Kanisa matatu. Kanisa Good News Mission.
Good News Mission.
Yeah.
Good News Mission.
Kiswahili ni habari njema.
Habari njema. Wewe hauhubiri watu pepo toka, shetani toka. Wewe vipi pastor? Hauhubiri?
Hapana. Sisi ni kama sijazoea hivyo, lakini hata tunaomba kwa ajili ya watu, lakini sisi ni kama tunapenda kitu ambacho tunapenda ni kutafakari Biblia, kuchunguza neno zaidi, hata kurudi kwenye Biblia mafundisho.
Waumini wako ni wa Kitanzania ama ni wa Korea wenzako?
Lakini sisi tumetoka Korea, kwa hiyo hata mimi pia nimefundishwa na mchungaji wetu Mkorea, lakini naamini kwamba Biblia ni moja, hata mafundisho haya yote ni moja.
Wanaokuja kanisani sana sana ni wa Korea ama ni wa Tanzania kwenye kanisa lako?
Hapa kanisa letu wote ni Watanzania wenyeji, hapana Mkorea. Kwa hiyo sasa naongea Kiswahili kwa sababu kanisa letu ni sio kanisa la wageni, kanisa la wenyeji hapa Tanzania tu.
Okay.
Kwa hiyo hata CLF pia tunaalika wachungaji wenyeji hapa Tanzania.
Sasa wewe umejifunza wapi Kiswahili?
Ndio.
Kiswahili umejifunza wapi?
Hapa Tanzania tu, kama si kwamba nilienda shule alafu nilifundishwa na mtu fulani, nilisoma mwenyewe. Kwa sababu kama vile vile nilivyohubiri Injili, kwa sababu ya hapa Tanzania ni lugha ya Kiswahili ni muhimu. Kwa hiyo nilijifunza mwenyewe tu. Ndio, wakati nilipohubiri Injili, ndio.
Una miaka mingapi hapa Tanzania?
14. Ndio.
Umeshazoea mazingira nyumbani hapa Tanzania, labda tuseme chakula nini?
Ndio, nimeshazoea tayari. Hata chakula cha Tanzania pia, hata nyumba ya hata utamaduni ya Tanzania nimeshazoea tayari.
Unapiga ugali fresh nini?
Ndio, ninapiga.
Kula ugali fresh.
Ndio, ninakula ugali fresh, lakini sio sana.
Ugali sio sana. Nini sana unakula?
Napenda nyama kama kitimoto, hata nyama, hata chips na yai, chips mayai pia.
Chips vipi? Chips mayai.
Ndio.
Okay. Unafuatilia vitu ambavyo vinaendelea nyumbani hapa Tanzania, labda music ama mpira nini?
Hata music pia napenda sana, hata michezo pia napenda sana. Ndio.
Muziki upi unapenda sana?
Na muziki ni kama kanisani Jumapili, kila Jumapili tunaimba nyimbo kama, ndio, nyimbo za Injili kama Tazama, Tazama wewe ni Bwana hii, hata mataifa yote, hata nyimbo aina mbalimbali, lakini sasa hivi kwa ghafla nimesahau jina.
Gospel hizo, injili. Okay. Sawa sawa.
Napenda sana.
Na mpira nini, unaenda uwanjani?
Ndio, napenda mpira, kucheza mpira kwa miguu.
Kwa mpira wa miguu kucheza.
Ndio.
Namba ngapi? Wewe unapiga piga tu basi.
Napiga pia tu. Sababu hata kanisa letu kuna vijana wachache wapo.
Hamna timu yoyote unaipenda Tanzania?
Timu ni najua tu Simba.
Simba.
Ndio. Simba tu nimeambiwa Na watu wengi.
Ah, watu wengi wanaifuatilia Simba.
Oh, ndio.
Wewe kama ukae Simba hapo. Yanga vipi? Hujui?
Hapana, hapana, sijui.
Hujui kabisa Yanga?
Ndio.
Eh bwana kasema yeye lakini si mimi kwamba yeye hajui hiyo, anajua Simba tu. Okay, sasa watu wanajiungaje kwenye mkutano ama watu wanakupataje wewe kuja kwa kanisa lako at least hata hiyo Jumapili kupata mahubiri nini?
Kwa sasa hivi tunasambaza kupitia Facebook CLF Tanzania.
Facebook ni
Kwa kupitia CLF Tanzania Facebook tunatangazia sana.
CLF Tanzania kwenye Facebook. Hamna Instagram, hamna?
Instagram tunayo, lakini upande wa IYF, lakini kanisani hamna bado.
IYF.
Lakini upande wa vijana IYF tunayo,
Ah, Good News Mission inaendana na IYF eh? Ziko pamoja hiyo.
ndio pamoja, lakini chini ya Good News Mission, ushirika wa vijana wa kimataifa ni iko chini ya Good News Mission.
Wewe Korea yako ni ipi? Ya kaskazini ama ya kusini?
Kusini.
Ya kusini. Na picha hapa ya rais wako wa kusini, Jae-in, lakini yupo na yule mwamba yule rais wa kaskazini Kim Jong Un. Picha hii wafikiri watu walisubiri kwa muda mrefu sana hiki kitendo kama hiki cha nyinyi kuvuka kwenda kule na wao kuvuka kuja kwenu.
Nakumbuka zamani rais mwingine alishakutana tayari labda baba yake, lakini hapa sehemu ni kitu cha muhimu ni hapa sehemu. Hapa sehemu ni kama sehemu ya sensitive, kwa sensitive kidogo. Hapa sehemu ni kama katikati ya kusini na kaskazini, inamaanisha hawaruhusiwi, haturuhusiwi kukanyaga na kutembea hapa. Lakini siku ile ni mara ya kwanza, siku ya mara ya kwanza kabisa kukanyaga upande wa kaskazini na upande wa kusini, mara ya kwanza kabisa katika historia yetu. Kwa hiyo ilikuwa siku ya maalum kabisa.
Kwa nini nyinyi mlikuwa hampatani Korea Kaskazini na Kusini?
Kwa sababu ya vita kali, tulifanya vita kali katika miaka karibu na miaka 3 kwa sababu ya mawazo tofauti aina mbili. Kama kaskazini ni kama walifuatilia kama communist, lakini upande wa kusini ni kama wanafuatilia kama ni democratic. Kwa hiyo kwa sababu mawazo haya mawili tumetengana.
Lakini mna ndugu kule kaskazini.
Ndio ndugu yetu, hata baba yangu pia alizaliwa kaskazini.
Sasa kipindi hiko mlikuwa mwasiliani.
Hapana, hamna. Kwa sababu baada ya kufanya vita kali tumeacha kabisa. Kwa hamna famili kule, hata wamesahau kila kitu.
Lakini sasa hivi mambo yamerudi vizuri.
Ndio, sasa hivi tunajitahidi sana kufanya kazi vizuri pamoja nao, lakini bado iko tension kidogo.
Mambo yatakuwa vizuri.
Ndio.
Kaskazini anapenda kuvaa sana nguo kubwa huyu Kim Jong Un.
Ndio.
Wewe unaweza kuvaa nguo kama
Hata sijui kwa nini wanavaa nguo kubwa. Yaani kama style yetu tofauti kidogo.
hiyo modo modo fulani hivi eh? Yes, of course. Mna tofauti gani na Wachina nyinyi? Na nyinyi?
Nchi China tofauti kabisa, lugha tofauti, utamaduni tofauti.
Lakini kuna mna ufanano fulani.
Ndio, kama rangi tuna hata uso wetu unafanana, lakini tofauti. Sisi ni tunaweza kutofautisha Mchina Mkorea.
Au Mchina unajua huyu ni Mchina au Korea?
Tofautisha.
Ushakutana na mtu mmoja anaitwa Juma Sharobaro, Mchina.
Sijui.
Wa Tanzania, yupo Tanzania.
Hata sijui. Sijui.
Itabidi umtafute naye huyo. Anajua Kiswahili yuko vizuri.
Anajua Kiswahili kuliko mimi.
Ah, yeye Mswahili sana. Yeye anajua vitu vya Kiswahili kabisa. Unajua neno kudanga?
Eh?
Kudanga unajua?
Kudanga?
Eh.
Hapana.
Ah, sasa huyu Sharobaro atapita nalo. Shukrani sana, nikutakie kila la heri.
Asante sana, asante.
Sasa bwana, msogee pale CLF, lakini Good News Mission kanisa lake ambalo lipo Kinondoni, Kurasini na Mbezi Beach. Sasa unangoja nini? Wokovu ndio umefika huo.
Gangana Info Channel. Subscribe now.